Chura, mbona kama umechanganyikiwa hivi?
Yaani hapa najaribu kuelewa kwa nini Uncle T, Ngedere na Kiduchu wako kwenye kundi moja la wanyama.
Swali zuri. Ni kwa sababu wapo sawa katika kukabiliana na mazingira. Tabia walizonazo zinawasaidia kuishi kwenye mazingira yao.
Kwa hiyo mimi nipo katika kundi gani?
Namjua mtu anayeweza kukusaidia.
Haya, tumejifunza mengi kuhusu kundi la wanyama. Kiduchu, tofautisha amphibia na reptilia.
Amfibi, ni wale wenye ngozi nyevunyevu kama goronongo, si ndio?
Ndiyo, amphibia. Wana ngozi laini yenye unyevunyevu. Reptilia wana ngozi kavu na yenye magamba kama nyoka na mjusi.
Kibena, asante kwa kutusaidia kusoma, lakini hapa hakuna matumaini kabisa. Kuna wanyama wengi sana na watofautiana sana. Kwa nini lakini?
Wanyama wanabidi kuwa tofauti ili waweze kuishi kwenye mazingira tofauti.
Hapana, nauliza kwa nini tunahitaji kujifunza haya vitu vingi mno.
Unajua, usipojua tofauti ya wanyama unaweza kunifananisha na ngedere.
Lakini wewe sio mnyama, Koba.
Ndiyo, binadamu ni wanyama pia.
He, hapana Koba, haiwezekani.
Hapana Koba, haiwezekani.
Baraka, mbona unatuchafulia nguo? Halafu si wenzako tuna mtihani Jumatatu.
Kwa kiasi fulani umemsaidia Koba kueleza kuwa binadamu ni wanyama pia.
Unaona, sisi tupo tofauti na wanyama wengine kama wao wanavyotofautiana, lakini wote tupo kwenye kundi la wanyama.
Binadamu au mnyama, cha msingi una mikono. Naomba tusaidie kufua basi ili tupate muda wa kutosha kusoma.
Mimi sina mtihani. Kwa nini jichoshe na kufua nguo zenu?
Baraka!
Baraka! Baraka!
Baraka!
Oh.
One! Ah, ah, ah! Nakufa! Saidie!
Tukusaidie vipi?
Maji! Wa! Mama! Mama! Niko wapi? Ah!
Tulia, tutakusaidia. Mama yako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Oh. Atakuwa anakaa wapi?
Sijui. Baraka, msaidie kupatafuta nyumbani kwao, wakati sisi tunafua huku tunasoma.
Sawa, naenda naye. Lakini huyu atakuwa mnyama aina gani? Wewe ni mnyama gani? Basi, unaitwa nani?
Lui.
Lui!
Usijali Lui, Baraka atakufikisha nyumbani salama, sawa?
Lui, tulia. Vuta pumzi na mimi. Sasa fumba macho na waza uko nyumbani kwenu. Tutafika kwa mama yako. Usijali eh? Sawa, sasa umetulia eh? Sasa niambie, nyumbani kwenu ni wapi?
Sio hapa.
Ningejua wewe ni mnyama gani, ningejua nikupeleke wapi. Unaishi kwenye maji, unaogelea vizuri. Wewe ni mnyama gani?
Sijui. Mimi ni Lui.
Ah, nimeshajua nikupeleke wapi.
Oh, mtoto mzuri sana.
Mama yake yuko wapi?
Mamake atakuwa hapa. Huyu si samaki au?
Hafanani na samaki. Sijawahi ona samaki kama huyu.
Hebu mweke tu kwenye maji tuone anavyoogelea.
Hapa sio nyumbani kwetu. Nisaidie, nisaidie. Ninazama jamani.
Oh. Hawezi kuogelea kwenye maji yanayotembea. Msaidieni. Asanteni sana. Kumbe Lui sio samaki kabisa. Hawezi kuogelea kama nyie.
Ona, naogelea kama samaki. Unawezaje kuogelea vizuri hivyo?
Mapezi ndio kila kitu.
Tunatumia mapezi yetu kwenda upande huu na upande huu.
Woyo! Tutumie mapezi. Tunakinzana na maji. Mapezi mazuri mno. Kinzane na mto. Samaki ogeleeni. Woyo woyo, twendeni.
Lakini tunaenda wapi?
Tunaogelea.
Lui, inabidi tumtafute mama yako.
Oh, oh.
Lakini mama yake ni nani?
Lui, wewe ni mnyama gani?
Sijui, mimi ni Lui.
Ana mkia mrefu, ana miguu. Ona anavyoogelea. Atakuwa ni mnyama gani?
Mimi nina wazo. Nina rafiki yangu ana mkia mrefu na hana miguu na anatambaa kama Lui anavyoogelea. Twendeni niwapeleke. Oh, pale rafiki yangu anaishi pale.
Mbona ni kichaka? Nani anaweza kuishi pale? Si atakwama?
Oh, oh. Sijui.
Ndiyo, nyoka. Nyoka ana mkia mrefu, hana miguu wala mikono na anatambaa kama wewe unavyoogelea Lui.
Nini? Mbona ana miguu miwili? Huyu sio nyoka.
Yeah, kweli! Nina miguu. Mimi sio nyoka.
Sasa wewe ni nani?
Sijui, mimi ni Lui.
Tunamtafuta mama yake Lui, lakini hatujui Lui ni mnyama gani. Sasa hivi ana miguu miwili, hawezi kuwa nyoka. Mnyama gani mwingine ana miguu miwili lakini hana mikono?
Najua. Nifuate, nitawaonyesha njia.
Mbona siwezi kutembea? Wewe unafanyaje?
Sisi nyoka maumbile yetu yanatuwezesha kutembea katika sehemu nyembamba. Hatuna mikono wala miguu ya kutuzuia. Wewe baki hapa, mimi nikawaite. Si mnaona? Nimekutana na marafiki wenye miguu miwili na bila mikono.
Ndege!
Mimi sio ndege, sina mabawa. Mabawa? Mama yangu. Hii ni nini? Ina mabawa sasa. Mabawa mazuri. Pana sisi. Njoo, pana sisi. Hehehe. Nina mabawa. Nitapaa. Pana sisi Lui, tupae. Oh! Naweza kupaa.
Oh.
Woyo.
Lui, njoo huku. Huwezi kuishi nje ya maji.
Woyo.
Msaidieni jamani, arudi kwenye maji.
Niangalie, niangalie. Naweza kuruka. Ruka, ruka, ruka.
Oh.
Lui!
Lui, njoo bwana.
Njoo bwana. Njoo kwenye maji na sisi.
Njoo kwenye maji na sisi.
Nimemdaka. Ah, kuna wakati natamani niwe na miguu na mikono.
Wewe ni mzito sana. Mifupa yetu miepesi, utusaidie kuruka. Lakini wewe sio ndege.
Kwa sababu mifupa yako sio mepesi kama yetu.
Mnanipeleka wapi?
Mwekeni humu.
Nimechoka jamani. Mifupa yako ni mepesi, haina nguvu ya kutosha. Hata wewe mifupa yako mepesi. Sisi wote ni ndege. Kweli? Nimechoka.
Inabidi tumrudishe kwenye maji.
Kweli, yuko poa. Hahitaji kuwa ndani ya maji ili apumue. Anaweza kurukaruka ardhini kwa miguu minne kama mimi na kupumua vizuri.
Wewe sio ndege. Utakuwa ni mnyama gani, Lui?
Sijui, mimi ni Lui.
Ana miguu minne na mkia. Anaweza kuishi nchi kavu kama wewe. Atakuwa nyani.
Nyani, ngedere.
Mimi naona Lui kafanana zaidi na Dachura. Una uhakika Lui sio chura?
Chura!
Aha. Ni kweli, mimi ni chura.
Hey, Lui, umekuja.
He, mbona umebadilika?
Hata wewe umebadilika. Tulikuwa viluilui, sasa tumekuwa chura.
He, kumbe ulikuwa chura mtoto. Mimi nilifikiri watoto wa chura wanafanana na dachura, ila wanavaa nepi. Kumbe mnatoka kwenye mayai na mayai yanatagwa ndani ya maji, na mnaanza hivi, kisha mnapata miguu na mnakuwa chura kabisa.
Hatua hiyo inaitwa metamofu.
Metamorphosis.
Tunabadilika kutoka hali fulani kwenda hali nyingine, na kwa njia hii tunaweza kuishi kwenye maji na nchi kavu. Tunabadilika kuishi kwenye maji
na nchi kavu.
Kuishi kwenye maji na nchi kavu.
Ah, kama ngedere. Mikono yake na mkia wake inaweza kumsaidia kuruka na kubembea.
Na vifaranga wa mama ndege wana mabawa na mifupa mepesi kuwawezesha kuruka angani.
Na nyoka hawana mikono na miguu. Umbo lao linawawezesha kutembea katika sehemu nyembamba na ardhini.
Samaki wana mapezi yanayosaidia kuogelea kwenye maji yanayotembea na kupambana na mawimbi. Sisi wanyama tupo tofauti na kila moja umbo lake linakabiliana na mazingira. Mimi naishi ardhini na majini. Kabonga!
Bado mnasoma? Mnaelewa lakini?
Tumeanza kuandika wimbo kutukumbusha tofauti katika makundi ya wanyama, lakini du, ziko nyingi.
Umempeleka Lui nyumbani kwao?
Ndiyo, tena nimejifunza vitu vingi sana.
Ehe, umejifunza nini?
Nimejifunza kuhusu aina mbalimbali za wanyama: samaki, nyoka, ndege, ngedere na hata chura. Lui alikuwa chura. Wanyama wote wako tofauti. Wote kwa pamoja walimsaidia Lui kurudi nyumbani kwao.
Kumbe ilikuwa kazi kubwa eh? Umejifunza mengi na umemsaidia Lui pia.
Yaani naona nimefanikiwa sana, lakini bado sijamaliza. Msishtuke sana, nitawasaidia kumaliza kufua na nitawasaidia kusoma. Na nimejifunza vitu vingi kuhusu utofauti wa wanyama. Labda nitaweza pia kuwasaidia na wimbo.
Oh, asante Baraka.
Asante Baraka.
Ndege juu angani, vinyonga kwenye majani.
Karibu kwenye kundi la wanyama, wanyama. Tuko wa kila aina, tunatofautiana. Tabia zetu tofauti zinatuwezesha jamani kuishi kwenye mazingira mbalimbali mbalimbali. Minyoo chini ya ardhi, ngedere kwenye miti, ndege juu angani, vinyonga kwenye majani.
Sisi samaki tuna matambua, ndio maana kwenye maji sisi tunapumua. Magamba yetu hutufanya sisi tunaage, na tukitaka watoto mayai tuyatage.
Nyoka, mamba au mjusi, wote reptilia, sio samaki ila tuna magamba pia, tunataga mayai, sio unajua, tunapata nguvu pia kwa kukaa kwenye jua.
Karibu kwenye kundi la wanyama, wanyama. Tuko wa kila aina, tunatofautiana. Tabia zetu tofauti zinatuwezesha jamani kuishi kwenye mazingira mbalimbali mbalimbali. Minyoo chini ya ardhi, ngedere kwenye miti, ndege juu angani, vinyonga kwenye majani.
Ndege tuna manyoya ya kila rangi, tunatumia mabawa kupaa juu angani, tunataga mayai na sio tu kwa zege. Ukiona mmoja wetu utajua ndege.
Na sisi hapa tunaitwa mamalia. Hata binadamu ni mmoja wetu pia. Tunazaa watoto wetu na wananyonya. Sisi sote tuko kwenye kundi la wanyama. Karibu kwenye kundi la wanyama, wanyama. Tuko wa kila aina, tunatofautiana. Tabia zetu tofauti zinatuwezesha jamani kuishi kwenye mazingira mbalimbali mbalimbali. Minyoo chini ya ardhi, ngedere kwenye miti, ndege juu angani, vinyonga kwenye majani.
Amfibia ni wa maajabu jamani, mili yetu hubadilika maishani, ngozi yetu ni nyororo na laini, ni lazima tukae karibu na maji. Chura tunaanza bwawani, tukiota tunaruka, naruka ardhini.
Karibu kwenye kundi la wanyama, wanyama. Tuko wa kila aina, tunatofautiana. Tabia zetu tofauti zinatuwezesha jamani kuishi kwenye mazingira mbalimbali mbalimbali. Minyoo chini ya ardhi, ngedere kwenye miti, ndege juu angani, vinyonga kwenye majani. Karibu kwenye kundi la wanyama, wanyama. Tuko wa kila aina, tunatofautiana. Tabia zetu tofauti zinatuwezesha jamani kuishi kwenye mazingira mbalimbali mbalimbali. Minyoo chini ya ardhi, ngedere kwenye miti, ndege juu angani, vinyonga kwenye majani. Sisi sote tuko kwenye kundi la wanyama.
Sisi sote tuko kwenye kundi la wanyama. Ni fahari sana kugundua kuwa Lui ni chura. Zoezi zima lilikuwa linafurahisha. Nimefurahi kugundua kwamba japokuwa tunatofautiana, tupo kwenye kundi moja la wanyama: samaki, ndege, reptilia, amfibia na mamalia. Nilijua tu kwamba mimi ni wa kipekee. Lakini rafiki zetu walitufundisha nini kingine leo? Baraka hakutaka kuwasaidia rafiki zake kufua. Kwa nini awasaidie wakati sio nguo zake? Aha, lakini inabidi tuwasaidie wenzetu hata kama sio lazima. Unakumbuka siku uliyosaidiwa? Ulijisikiaje? Sasa fikiria kama kila mtu akimsaidia mwenzake, dunia si ingekuwa nzuri zaidi? Jamani, tunahitaji kuwasaidia watu wote, hata wale tusiowajua, kama wanahitaji msaada wetu. Hata kama hujaomba msaada, bado unaweza kusaidia. Na wakiomba msaada, usikatae. Kama unaweza kusaidia, saidia tu. Kama huwezi, basi jaribu angalau.
Rafiki wanahitaji kusaidiana. Hata kama hujaomba msaada, bado unaweza kusaidia. Na wakiomba msaada, usikatae. Kama unaweza kusaidia, saidia tu. Kama mdogo wako hawezi kuvaa viatu mwenyewe, unaweza kumsaidia. Inabidi wote kusaidiana. Na kama unahitaji msaada, usione aibu kuomba.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu ezidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofuata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh?